Na mtazamaji, basi kwenye mahojiano yetu kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba bado tuko kwenye hii mada ya ushuru ule wa asilimia 16 ambao ni matozo yanayotokamana na bidhaa za mafuta hapa nchini, na tayari ni mambo ambayo yameanza na ni kana kwamba tayari wananchi kuna baadhi wameanza kulalamikia. Kwa mfano, mbunge niliye naye hapa anasema alipigiwa simu kwamba ada kutoka Mumias mpaka sehemu ambayo anayowakilisha Butere ilikuwa ni shilingi 40 usafiri, lakini sasa ni shilingi 80, kumaanisha imeongezeka mara mbili. Bila shaka hizi ndio athari ambazo zinamfikia mwananchi wa kawaida ambaye yuko sehemu za mashinani kule, ambaye anayejizatiti na vitu kama hivyo. Sio yeye peke yake, ni Kenya nzima ndio hali ilivyo. Hata hivyo, karibu sana Mheshimiwa Tindi Mwale katika studio zetu, na asante sana kwa muda wako kufika. Yeye ni mbunge kutoka eneo la Butere, kaunti ya Kakamega kule. Kwanza umesikia kauli ya mbunge Aden Duale ambaye ndio kiongozi walio wengi bungeni kwamba ni kana kwamba anasema wabunge wamezembea katika masuala ya kuangalia miswada vizuri kwa maslahi ya mwananchi. Utazungumzia nini kuhusiana na kauli ile ambayo ameitoa?
Unajua hayo, asante sana kunialika.
Karibu.
Kwanza naweza sema ya kwamba Duale, hiyo ni maoni yake. Unajua kila mtu ako na maoni yake na maoni huwa inatofautiana. Lakini mimi naweza sema ya kwamba sio ati wabunge ni wazembe. Lakini utapata ya kwamba katika bunge letu tunafaa tukuwe na ile department ambayo inaitwa legal department, ile ya kisheria. Na hiyo ndio inafaa ikuwe na ile motisha ya kueleza wabunge ya kwamba kuna kipengele fulani ambacho ukipitisha hii sheria hivi, hii na hii ndio inaenda kufanyika.
Ndio.
Alafu pia nataka kujulisha tu Wakenya ya kwamba hii sheria ambayo imeanza kutekelezwa ilikuwa katika bunge la 11. Na hii sheria ilisema ya kwamba bidhaa ambazo zinatoka katika ile petroleum zitaanza kutozwa ile ushuru ya asilimia 16 kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 Septemba 2018.
Ndio, ndio. 18.
Lakini hii bunge ya 12 wakati tulipewa kiapo, tulikuja tukaona ya kwamba hiyo sheria inaenda kudhulumu mwananchi wa kawaida, na tukaleta ile marekebisho, ile inaitwa Amendment Bill 2018, Financial Amendment Bill, ambayo inaenda sasa inaenda ku suspend, ile tunaitwa katika Kiingereza kususpend kwa muda mpaka 2020, ili tuangalie ni njia gani mwafaka ambayo serikali itachukua ushuru kutoka kwa Wakenya.
Aha. Aha. Kusimamishwa kwa muda. Mheshimiwa Tindi, kwa nini tulijipata hapa? Nyinyi kama bunge, je, mlitekeleza wajibu wenu unavyofaa kuhusiana na hatua ambazo mngefuata ili kuepusha mambo kama haya?
Bunge ilitekeleza, lakini unajua bill ikiletwa katika bunge iko na wale ambao wako na different interests, na hiyo different interests wanatoka katika public sector, kuna private sector, kuna civil society. Kwa hivyo kuna ule mwenye ako na interest tofauti mwenye anaweza pitisha hiyo kitu kisiri, kipengele kisiri, na unapata ya kwamba hiyo kipengele imepita, na sasa ikishapita ndio unagundua ya kwamba oh, kumbe hivi na hivi ndio vile hiyo sheria inasema.
Ndio.
Kwa hivyo katika bunge sisi tunawajibika na tumesimama kidete, na leo tulikuwa tunataka tuitishe kamkunji tuongee hii maneno, lakini kisheria.
Hebu tuelezee kuhusiana na kikao cha leo, maanake kufikia jana jioni tulikuwa pia tuwe na mbunge hapa ambaye angezungumzia. Kikao kilifanyika vile ambavyo ilikuwa inahitajika?
Jana tuliongea na vyombo za habari tukiwa wabunge karibu sita, tukiwa na mwenzangu Keter, tukiwa na Osotsi, tukakuwa na Caleb Amisi na tukakuwa na mbunge na mimi wanne, tulikuwa wanne. Na tukaongelea tukasema ya kwamba tutatafuta mbinu ambazo tutasaidia Wakenya kwa kurudisha hiyo asilimia chini ama tutoe kabisa. Na tukaamua ya kwamba leo ndio tutakuja kukuwa na ile kamkunji.
Ndio.
Lakini wakati ilifika leo tukapata ya kwamba sheria ya bunge haikubali mbunge wa kawaida kama sisi kuita hiyo kamkunji. Tukaona ya kwamba sheria inasema kamkunji inaweza itwa tuna kiongozi wa bunge kama ule wa Duale ama Mbadi, wale ule wa wengi na wachache.
Ndio. Kiongozi walio wengi na wale wachache.
Kwa hivyo tukaonelea hakuna haja tuvunje hiyo sheria, Kuonelea ni vizuri tukuje na ile komiti ya wabunge 20 ambayo tutatengeneza, alafu itaanza kuangalia maneno kiundani jinsi tutasaidia.
Ni mikakati gani labda ama baadhi ya mambo ambayo mnataka kufanya ili kusaidia, na pia sio tu kusaidia, pia ni kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba hapa kuna athari mbaya sana ambayo itamwendea mwananchi iwapo atatia saini mswada ule na kuwa sheria. Ni mbinu gani ambazo mnakuja nazo za karibu ambazo zitasaidia? Kwanza
Kwanza sisi ile tunaomba ni ya kwamba tupewe nafasi mpaka mwaka wa 2020, hiyo 2020, ili tupate nafasi ambayo tutaichambua kiundani, tujue kama tutaleta ile mswada ambayo itatoa kabisa hiyo kipengele, ama tuchunguze tujue ni njia gani. Kama njia ya kwanza tunaweza amua tuseme serikali badala ya kutoza ile bidhaa ambayo ushuru ile bidhaa ambayo inatumiwa na wananchi wa kawaida, tuende katika ile bidhaa ambayo inatumiwa na wale matajiri ambao wako na pesa. Kama hizi magari za kifahari, tunaweza amua serikali inaweza toza ushuru mingi hizo bidhaa.
Ngoja mheshimiwa, unamaanisha kwamba hivi sasa mnaigeuza badala ya kutoza ule mwananchi wa kawaida mama mboga pale, ushuru ule umwendee mtu ambaye kidogo ana kiwango cha juu cha pato?
Kama ni lazima, unajua rais anasema yeye anataka kutafuta pesa ya kufanya ile jukumu lake la Agenda 4.
Aha.
Na kama ni lazima ati lazima atoze atafute hiyo pesa, heri aende atoze wale mabwenyenye ambao wako na ile peni ama ile tunaita kwa kimombo luxury goods, ile yenye sio lazima ukuwe nayo, kuliko uende utoze ile bidhaa ambayo inadhuru mwananchi wa kawaida.
Aha. Aha. Aha.
Kwa sababu ukiangalia kama maneno ya asilimia kwa mafuta, utapata kila kitu itapanda. Nauli vile nimekueleza kutoka Mumias mpaka Butere imepanda mara mbili.
Ndio.
Utapata hata vyakula kwa vibanda imepanda.
Ndio.
Utapata pia hata nguo, kwa sababu hata hizo factory zile viwanda zinatumia mafuta.
Zinatumia mafuta.
Kwa hivyo itapanda, nauli ya kila kitu itapanda, ikuwe ya ndege, ikuwe ya gari, ikuwe ya pikipiki, lazima ipande. Na unaona hiyo ndio ile maisha ya mtu wa kawaida, na hiyo ndio tunataka isiumize mtu wa kawaida. Lakini kama ni lazima serikali tu itafute ushuru, iwe pesa kutumia hiyo, heri tuende tutafute katika wale watu ambao wanajiweza.
Unadhani Mheshimiwa Tindi hili litawezekana wakati ndani ya bunge kuna watu wengi wanaojiweza, wewe ukiwa mmoja wao, nje wa Kenya ambao ni watoza ushuru pia kuna wale ambao wanaojiweza. Unadhani wao pia watakubali fedha zao tu ziende hivi hivi?
Ndio wananchi watu hawatakubali wale ambao wako nazo, lakini kama hiyo ndio sheria na kama sisi tumechaguliwa na wananchi na tunataka Kenya iendelee, itabidi tu tukubali.
Aha.
Kama mimi kuna wakati natumia hii mtandao ya magari hii ya internet ambayo iko chini kuliko kuendesha hii ma V8 na gari kubwa.
Ndio. Uber, unatumia Uber yani na Taxify.
Natumia hata sasa hivi nimekuja na Uber.
Aha.
Kwa hivyo kama inabidi, kama viongozi itabidi tukubali. Tusikatalie kusema ya kwamba sisi hatufai kufanya hii ama hatufai, hatutaki.
Aha.
Na pia kitu kingine ndugu yangu Ali, ambayo nataka nieleze rais na serikali ya Jubilee ni watoke nje na wakubalie Wakenya ukweli.
Ndio. Aha. Aha.
Serikali ilikopa pesa mingi na hiyo madeni ndio inafanya wanatafuta pesa ya kujaribu kulipa hiyo madeni. Na mimi nimeona katika mtandao wa Facebook rais ameandika ati China pia iko na pesa ambayo inataka kupatia nchi za Afrika. Kwa hivyo najiuliza kwa nini uende unataka tena kuomba pesa ingine na hii yenye uko nayo tena inakusumbua kulipa,
Wakati tunadaiwa. Aha.
unafanya hata mwananchi wa kawaida anaumia kwa sababu ya madeni. Kwa hivyo serikali pia inafaa itoke nje, ijue ya kwamba wakitengeneza sheria ama wakiomba pesa, kuna ule mwananchi wa kawaida ambaye anaumia, na huyo mwananchi ndio mwenye Kenya. Sasa huyo ndio Mkenya wa kawaida na anafaa kujivunia kuwa katika nchi yetu ya Kenya.
Asante sana kwa mapendekezo hayo ambayo mnaandaa kupitia hiyo kamati ambayo mko nao bungeni. Mheshimiwa, pia muda unaenda, lakini siwezi kukuacha bila kuuliza kuhusiana na siasa ya kilimo cha miwa sehemu unayotoka ya magharibi mwa Kenya. Ungepewa fursa ya kutoa azimio lolote kusaidia ama kufufua kilimo hichi, Mheshimiwa, ungewasaidia vipi wakulima wa miwa ambao wanataabika, idadi kubwa hawajalipwa fedha zao, na ukiangalia viwanda pia havizalishi sukari kulingana na kiwango ambacho kimewekwa?
Kwanza utapata ya kwamba maneno ya miwa ama ya sukari katika nchi yetu ya Kenya ni jambo ambayo ni mambo ambayo iko na uzito sana, lakini viongozi ambao wako katika ngazi za juu hawatakangi kukubali na hawataki kusaidia ule mkulima wa ukweli. Jambo la kwanza ambalo kama ningepewa mamlaka ya kuwa rais ningelifanya, ningefutilia mbali madeni ya viwanda za
Si tayari kuna wakati alifutiliwa wakati wa kampeni.
lakini ilikuwa kidogo. Kwanza hakufutilia, alipeana tu pesa, alipeana tu ile hundi, lakini hakufutilia madeni. Alafu jambo la pili ni kuna operation ile operation ya miwa kupanda na kukuza na kuuza, ningeiachia county government, kwa sababu county government ukiiachia hiyo nafasi itaweza kusaidia mkulima kulima.
Wanao uwezo kaunti.
Ndio wakielewana na national government, alafu waelewane ni fedha ngapi watapewa na ni njia gani wataifanya mufti ili isikuwe na ile dosari. Inawezekana kwa sababu county government iko chini, iko mashinani, iko paka na ule tunaita community officer ambaye anaweza enda na angalie ni njia gani tunaweza kuuza miwa katika mashamba fulani, katika hii ward ama katika hii sublocation, na hiyo itasaidia wakulima kukuza. So kwa hivyo mkulima anafaa kuwe tu wa kupeana shamba, alafu county government inakuja ndani inamsaidia kukuza miwa. Alafu pia serikali inafaa ijue ya kwamba ukikuja kutoa miwa katika shamba ya mtu, unafuu mlipe ndio uende na miwa yake. Sio maneno ya mwananchi kungoja miwa ilipandwa kwa shamba yake, anangoja karibu miaka miwili na sukari iliuzwa, haezi ambiwa ukweli, hajalipwa.
Na hajalipwa. Safi kabisa. Ujumbe wako wa mwisho kwa Mkenya anayekutazama hivi sasa, Kenya nzima, ambaye anatarajia labda bunge litaleta mwafaka kuhusiana na huu ushuru wa asilimia 16, unamwambia nini Mkenya?
Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi kama mbunge nitajitahidi vilivyo niweze kupata ya kwamba hiyo asilimia imetolewa kabisa, isirudishwe chini ama isifanywe vipi, itolewe. Kama serikali inataka kupata pesa kutumia njia zingine itumie, lakini katika bidhaa ambazo zinakuza ile uchumi na ambayo inafanya wananchi wanaishi maisha magumu, hiyo nitahakikisha ya kwamba hiyo sheria haitapitishwa. Na naomba Rais Kenyatta ajue ya kwamba alichaguliwa na wananchi, na hii kusalimiana walisalimiana na Mheshimiwa Raila isikuwe tu ya kuonyeshwa katika runinga wanasalimiana na magazeti inaongea.
Asante. Kuwe na vitendo.
Tunataka kuona kwa vitendo, kwa sababu imefanya sisi wabunge wa upinzani hatuwezi toka nje turushe mawe. Tunataka kama haiwezekani turudi katika hiyo street, turushe mawe, tupige kelele, turudishe hiyo sheria ambayo tutoe hiyo sheria ambayo inataka kudhulumu maskini katika Kenya.
Asante sana Mheshimiwa Tindi Mwale, mbunge kutoka eneo bunge la Butere kule kaunti ya Kakamega.
Asante sana.
Huu ni mjadala mtazamaji ambao utakaoendelea, na bila shaka tutakuwa tunatafuta baadhi ya wabunge kusikia hisia zao na mapendekezo ambayo wako nao. Tuna imani kuna kitu kinaendelea katika bunge ambacho kitapelekea kupunguzwa kwa huu ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa ambazo zinazotokamana na mafuta, na unakuta mtiririko wake unashuka mpaka kwa mwananchi wa kawaida. Wewe na mimi ndio hizi fedha zinazohitajika zaidi ya shilingi bilioni 70 ili kukidhia pale ambapo panapohitajika. Kwa hiyo ni mjadala unaoendelea na tutakuwa ni wenye kufuatilia, na chochote kile kitakachojiri kutoka katika ikulu ya rais basi pia tutakuwa ni wenye kuelezea. Naitwa Ali Manzu aisee, asante sana kutazama taarifa zetu siku hii ya leo. Kesho pia ni siku, endelea kuwa nasi.